Katika video hii nitakufundisha jinsi gani tunavyoweza kushoot interview. Lakini uzuri pia wa somo hili ni kwamba somo hili linaweza likakusaidia jinsi gani unavyoweza ukafilm video zako za YouTube, kwa maana the same setup ambayo nimeitumia kuifundisha ndio setup hiyo hiyo ambayo mimi pia naitumia katika kufilm video zangu za YouTube. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu katika video hii utajifunza vitu vingi sana, kuanzia jinsi unavyo set up location ama sehemu yako ya kushuti, swala zima la light placement, yani jinsi utakavyoziweka light zako na mambo ya msingi utakayotakiwa kuyazingatia wakati unaweka lights. Lakini pia nimezungumzia swala zima la jinsi gani unavyoweza uka set up sound ama ukatumia kifaa cha kurekodia kunasia sauti yako ili uweze kupata sauti nzuri. Lakini pia mwisho nimezungumzia swala zima unavyoshoot, vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili kuweza kupata video ya interview ambayo inakuwa na muunganiko mzuri kati ya hadhira na fanani, nikimaanisha wewe subject pamoja na wale watu ambao wanakutizama, kwa maana jinsi gani unavyoweza ukashoot B-roll na vitu gani vya kuzingatia unavyokuwa una shoot A-roll na B-roll. Kwa hiyo stick mwanzo mpaka mwisho video hii, kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza. Jambo la kwanza kabisa unavyotaka kushoot interview ni location. Location inamaanisha sehemu ambapo utataka kushoot. Kuna location za aina mbili, indoor na outdoor. Outdoor maana yake unafanya mazingira ya nje, inaweza ikawa kwenye garden, inaweza ikawa mbele ya nyumba yako, it's depend na wewe story yako unavyotaka kuifanya. Lakini aina ya pili ya location ni ile location ya indoor. Indoor inaweza ikawa ni studio ambako mme set up kuweza kufanya hiyo interview, ama inaweza ikawa ni indoor katika sebule, ama indoor ndani ya gym, ama inaweza ikawa indoor sebuleni ama kitchen. Kwa hiyo katika video hii mimi nimetolea mfano kwa kutumia setup ya sebuleni, ambapo naamini watu wengi sana ambao mmekuwa mkitengeneza contents ni rahisi kufanyia maudhui yenu katika sehemu ya sebule, kwa sababu naamini ndio sehemu ambayo inakuwa ina space ya kutosha Kiafrika Afrika jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo ukishachagua sehemu ya kushoot ambayo ni sebuleni, lakini pia swala lingine la kuzingatia unapo shoot interview, basi jitahidi utafute location ambayo ina muunganiko wa kutosha kati ya story, actor ama subject pamoja na kile ambacho kinazungumziwa ndani ya hiyo interview. Kwa mfano, kama una shoot video ukielezea huduma zako unazozitoa kuhusiana na masuala ya gym, basi hakikisha interview yako unaishoot katika mazingira ambayo inaweza ikawa ni gym ama mazingira ambayo yana reflect swala zima la gym. Kama unafanya interview kwa mtu ambaye anafanyiwa mahojiano kwa ajili ya mapishi, ni vizuri sana kufanya interview akiwa jikoni ama sehemu ambako inaonekana kabisa kwamba hii video inahusiana na swala zima la mapishi. So haipendezi ukawa unafanya interview ya daktari lakini interview yake ukaenda kuifanyia labda uwanjani ambako watu wanacheza mpira, kunakuwa hakuna muunganiko. Kwa hiyo wakati una pick location, hakikisha unazingatia location inakuwa na muunganiko wa story, inakuwa na muunganiko na kile ambacho kinazungumzwa na huyo actor ama subject yako pamoja na context nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni swala zima la kuchagua location. Lakini pia unapochagua location unazingatia pia masuala mazima ya utulivu, kama kuna sauti, endapo utavorekodi sauti hakuna makelele. Pia utazingatia swala zima la mwanga. Kama utatumia artificial light, it's okay, inakuwaga haina shida sana. Nikimaanisha artificial light ni zile lights ambazo tunaziwasha. Lakini kama utaamua interview yako ishoot pasipo kutumia lights artificial, maana yake utatumia natural light, basi hakikisha unatumia sehemu ama eneo ambalo lina mwanga wa kutosha unaoingia kutoka nje, nikimaanisha natural light ya jua. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi, nikimaanisha kwamba mwanga na swala zima la sauti.
So hapa ndipo location yetu ambapo interview yetu itakuwa ni mtu tu akielezea vitu kadhaa. Kwa hiyo atakaa kwenye kiti hapo hivyo, na kule unaweza ukaona nyuma ni dirisha, mwanga unapita. Nimejaribu kublock light kwa sababu nitatumia light zangu ambazo ni artificial, ambazo na uhakika zitaleta muonekano mzuri. Kama unatumia artificial light, basi hakikisha unaziblock. Sasa mimi leo nitatumia technique ya artificial light plus natural light, ndio mbinu ambayo nitakuwa nitaitumia. Nadhani nikianza kuset up hapa ndipo mtanielewa. Kwa hiyo atakaa kwenye kiti hapa.
Swala la pili ni camera setup. Na ninavyosema swala la camera setup namaanisha jinsi unavyoweza kuframe mtu wako, jinsi unavyoweza kumcompose mtu wako kuhakikisha kwamba Unapata the best as you can. Nikimaanisha kwamba kabla hujaanza kuweka lights, kabla hujaanza ku set up sound, lazima kwanza set up kamera katika location ambayo tumeidiscuss katika part iliyopita. Na tunavyo set up kamera, kama una kamera moja basi utai set up in a way ambayo utampata mtu wako vizuri. Na tunavyo shoot interview, most of time tunakuwa tuna frame kuanzia eneo la kiuno kwenda juu, lakini personally na uwezo wangu na experience yangu nimekuja kugundua interview nyingi watu wanapenda kuzishoot kuanzia eneo la kifuani kwenda juu, kwa maana ndipo ambako mtu anakuwa anapata ile connection kwamba anaongea na huyo mtu akiwa naye hivi ana kwa ana. Kwa hiyo epuka kushoot wide shot, hakikisha pia una shoot shot ambazo zinakuwa close up kuanzia kifuani kwenda juu. Hiyo ndio best option ya kuweza kumframe mtu wako. Lakini pia unavo set up kamera yako, hakikisha kwamba hayo mazingira ambayo unashoot, epuka kushoot maeneo ambayo ni flat background, hakikisha kwamba nyuma kunakuwa na vitu. Kwa hiyo mfano wewe una shoot interview ikiwa ndani, basi hakikisha kama sehemu kuna ua, sogeza nyuma lile ua. Kama kuna sehemu kuna picha ya ukutani, unaweza ukaiweka picha ya ukutani. Yote ni kuhakikisha kwamba unaweka vitu ambavyo vitatengeneza muonekano mzuri, kuonekana scene iko busy, jinsi unavyokuwa una set up hiyo kamera yako, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Na hakikisha unavyo set kamera una frame mtu wako vizuri, vile vitu ambavyo hutaki kabisa vionekane katika frame, yani ndani ile picha vinakuwa havionekani, maana yake unaviweka mbali. Nikimaanisha pia swala zima la kama umeweka light, basi light zisionekane kwenye frame. Kama una mic hutaki ionekane kwenye frame, lakini isikike tu ikichukua sauti, hivyo vyote ni vitu vya msingi unapokuwa una set up scene yako.
Kabla hujaanza kuweka light, kabla hujaanza kuset sound, hakikisha umeweka kamera yako, umeframe. Cha kwanza kabisa umeframe kama hivyo unaweza kuona, na mimi kamera yangu unaweza ukaona ipo hapo. Baada ya hapo, maana yake kinachofuata sasa ni kuanza kupambana na kuseti masuala mazima ya lights na sauti. Kingine cha kuzingatia ni kwamba unapochagua sehemu ya mazingira, unaposet kamera yako, epuka kuwa katika background ambayo ni plain, yani nyuma iko plain. Hakikisha kuna vitu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye simu yangu, unaweza ukaona mkono wa kushoto kuna ua kule, alafu mkono wa kulia umeona kuna kama sofa hivi pembeni. Yani kuna details ambazo zinafanya kutengeneza muonekano fulani ambao ni mzuri, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Sehemu ya tatu ambayo ni muhimu sana ni swala zima la light pamoja na sauti. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba video ambayo tunasema hii ni nzuri ni ile ambayo ina muonekano mzuri na usikivu mzuri. Kwa hiyo kwenye swala zima la lights ni swala zima la msingi kabisa kuzingatia. Na setup nzuri ya interview, tunavyokuwa tunashoot video za interview, tunasema kwamba muhimu au basic lazima iwe na lights tatu. Na lights tatu hizo ni kama ifuatavyo. Light ya kwanza ambayo ni muhimu sana inaitwa key light. Light ya pili inaitwa back light, na light ya mwisho ni fill lights. Formula yake ni kwamba kama fill light itakaa, key light itakaa kushoto, basi fill light inakaa kulia. Kama key light itakaa kulia, basi fill light inakaa kushoto, lakini backlight always inakaa nyuma, na ndio maana inaitwa backlight. Kwa hivyo vitu vya kuzingatia. So tukija swala zima la sound, best option ni kutumia lapel ambazo unakuwa na bana hapa. Hiyo ni rahisi sana kutumia, kwa hakikisha unakuwa nayo. Either kama hauna lapel, basi unaweza ukatumia smartphone yako, kuna sia sauti. Kwa hiyo kama unatumia smartphone, hakikisha smartphone unaiweka karibu na subject yako. Either kama amekaa mezani hivi, basi simu anaweza iweka mezani, ama akaichukua simu akaiweka kwenye mfuko, ama sehemu yote ambayo itakuwa haionekani na kuwa best. Option ya pili ni kutumia boom mic ambayo inakaa, na inavokaa boom mic inakaa kwa juu sentimita chache kutoka ambako subject yetu ameishia mwili wake, ama inaweza ikakaa kwa chini. Na boom mic mara nyingi hazipendezi sana kuonekana kwenye scene, kwa maana ndio watu wengi wana prefer zisionekane. Na option ya mwisho ni kutumia table mic kama hii nimeweka mezani, natumia inanasa sauti. Hivyo vyote unaweza ukatumia, inategemea na Case tofauti tofauti ama scenario tofauti tofauti unavyokuwa una shoot interview. Kwa hiyo cha msingi kabisa, hakikisha unapata kifaa kizuri cha kunasia sauti. Sauti ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe angalia option gani ambayo unaweza ukaitumia kuweza kunasia sauti. Kwenye kesi hii ambayo mimi nimefundisha, unaweza ukaona hapa nimetumia lapel mic ambayo wiki mbili tatu zilizopita nilitengeneza video na kuelezea hii mic ambayo moja ya mic ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ku set up lights pamoja na sound. Hivyo shoot interview, hakikisha una shoot kuanzia maeneo ya kifuani kwenda juu, ama ukitaka iwe wide kidogo basi anzia kiunoni kwenda juu. Kama unatumia kamera moja sawa, haina shida, lakini kama una kamera zaidi ya mbili ama tatu lazima uziweke katika mazingira ambayo ni mazuri, ama uweke katika engo ambazo ni nzuri. Zote usiziweke mbele. Kwa maana hiyo, kama unatumia kamera mbili, basi kamera moja ikae kushoto, nyingine ikae kulia, moja ipige wide, nyingine ipige close up. Lakini kwa kesi yetu hii naamini wengi sana mtakuwa mna shoot kwa kutumia single camera. Kama unatumia single camera, best option ni hii. Lazima ushoot mwanzo mpaka mwisho, na baada hapo ushoot kitu kinachoitwa B-roll. B-roll ni clip ambazo unazishoot zikiwa zina highlights matukio tofauti tofauti au vitu tofauti tofauti ambavyo yule subject yako anakuwa anazungumza. Kwa hiyo kama anazungumza kuhusiana na huduma zake za gym, maana yake utashoot akiwa anazungumzia gym, na baada hapo utashoot matukio katika ofisi yake ya gym akiwa anawahudumia wateja. Kama anazungumza masuala ya mapishi, basi utashoot akiwa anazungumza swala zima la mapishi, na mwisho wa siku utaenda kushoot akiwa anayafanya yale matukio, kama ni kupika ama ni kuchambua mchele ama ni kufanya matukio mengine. Kwa kesi yetu kama hii, tutamshoot mtu akijitambulisha yeye kwamba anafanya nini, anajihusisha na nini na social media zake ni zipi, na baada hapo tunaenda kushoot kitu cha B-roll kuonyesha kwamba yeye kweli ni mtu ambaye anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu ni mtu ambaye ni graphics designer, lakini pia ni content creator, anafundisha masuala ya kuwa mbunifu kwa kutumia digital skills, nikimaanisha graphics design, masuala mazima ya technology. Kwa hiyo hapo hapo anaonekana pia akiwa kwenye kompyuta yake, akiwa katika majukumu yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kunakuwa na connectivity, lakini pia B-roll zinakuwa zinatumika kufikia fikia mashimo. Labda kuna sehemu wakati subject anazungumza akawa labda amejisahau, amejishika sehemu vibaya, ama akawa anaanza kufikiria nini. Kwa hiyo utakavyoenda kucut, maana yake pale ambapo umecut, umedelete hicho kipande, juu yake unaweka B-roll kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kilichotokea, lakini wewe editor ama wewe ulio shoot unajua kabisa kwamba hapa client ama subject alizingua, kwa hiyo juu yake umeweka ile clip kufikia shimo. Kwa hiyo B-roll ni muhimu sana kwa maana ina fix vitu vingi. Kwa hiyo utakavyo shoot interview hakikisha una shoot B-roll. Kwa hiyo B-roll pia it's depend, inategemea na wewe mazingira yako uliyokutana nao ni yapi. Kwa hiyo unaweza ukachagua uanze kushoot B-roll kisha ushoot hiyo interview yako, ama ushoot kwanza interview kisha ushoot B-roll. Kuanza kushoot kwanza B-roll kisha interview ni vizuri kama una script, una creative direction kwamba client ama subject wako ataenda kuzungumza nini, kwa maana utapitia kwenye ile script na utatengeneza kitu kinaitwa short list, kujua kwamba client atazungumzia kwamba anapika pilau, anapenda kupika wali, anapenda kupika ugali. Kwa hiyo wewe utaenda kumwambia naomba nikushuti ukiwa unapika labda wali ama unapakua wali, kwenda kutengeneza connection. Lakini kama una shoot interview ambayo you are not sure, huna uhakika client ataenda kuzungumza nini, itabidi umshoot kwanza yeye kama yeye. Wakati unamshoot mpaka anamaliza kuzungumza, tayari ushakuwa na direction kwamba aha, kumbe anazungumzia swala zima la marathon. Kwa hiyo utaanza kumuonyesha pia akiwa na run marathon ama akiwa na practice ama akiwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo inategemea kesi yako ama inategemea project yako ipo vipi, ndio itakayoamua kwamba uanze kushoot B-roll mwanzoni ama ushoot B-roll mwishoni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia unapokuwa una shoot. Asante sana kwa kuangalia video hii. Natumaini utakuwa umejifunza mambo mengi sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Utakuwa umetoa mchango mkubwa sana endapo utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili nitakapopost content nyingine uwe wa kwanza kujifunza. Lakini pia nitashukuru endapo utaniandikia maoni.
labda ni kitu gani ungependa kukifahamu katika video zinazofuata. Lakini pia utakuwa umefanya jambo la kibusara zaidi endapo utalike video hii, kwa maana itakuwa imenipa motisha kuendelea kutengeneza content nyingi zaidi zinazofanana na video hii. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.